Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Watu wengi tumemfahamu Moya David kutokea nchini Kenya kama king wa TikTok ambaye amejichukulia umaarufu mkubwa sana kutokana na kufanya matukio, yani kufanya zile surprise kwa warembo, kuwapatia zawadi, lakini pia kutumia nyimbo ambazo ni hit kwa East Africa. For instance, alikuwa akitumia single Mario pamoja na Jovio kwenye content zake, akawa pia anapata gigs za kusafiri katika maeneo mbalimbali, na kwa sasa kazi ambayo anaitumia ni kazi ya Jay Melody na Kupenda, ambayo pia inafanya vizuri sana kwa hapa East Africa, na huyu jamaa kila kukicha umaarufu wake unakuwa ni mkubwa. Sasa ameamua tu asiishie kwa kutengeneza pesa kwa kuwapatia zawadi ya maua kutokana na vile ambavyo anakuwa anaagizwa na mtu fulani, maybe kumpelekea mpenzi wake, lakini pia kuwachezea zile dancing styles ambazo amekuwa nazo. Ameamua pia kuingia kwenye muziki na ameamua kuiachia kazi yake ya kwanza kabisa Moya David akiwa amemshirikisha msanii aitwaye Wise, single inaitwa Chapo, imetoka audio pamoja na video, na utofauti ni kuwa Moya David kwenye hii kazi hajaimba, lakini amempa mamlaka Wise kuhusu na ni kazi ya mapenzi, na huenda ikawa ni miongoni mwa zile kazi chache ambazo zimetoka kwa mwaka huu 2022 ambazo ni za mapenzi na pia ni kali, yani hit, kutokana kuwa kwenye maudhui ambayo Moya David amekuwa akitupatia kazi ambazo amekuwa akizitumia ni for instance ile kazi ya Amo ya Mario pamoja na hii kazi ambayo kwa sasa anaitumia Jay Melody na Kupenda, ni mchanganyiko wa Zouk na reggaeton kwa mbali. So hata hii kazi pia ameamua kufanya hivyo, na nadhani huenda ikawa ni trick ya kuacha kuzitumia kazi za kimuziki za wasanii wengine na kuanza kuweka nguvu kubwa sana ya yale maudhui ambayo amekuwa akishare na sisi kwenye safari mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya kupitia wimbo wake, sio tena kutumia kazi za wasanii wengine. So now it's your time. Moya David upande wa muziki, licha kuwa yeye haimbi, lakini anampa nafasi tu msanii fulani kumshirikisha na kazi inakuwa kwake. Ndio kazi yake ya kwanza inaitwa Chapo. Ifuatilie kama hujapata nafasi ya kuipata ama kuifahamu talanta mpya ya msanii huyu upande wa muziki, ukiachana tu na uwezo wake kucheza kwenye kazi za wasanii wengine. Hii hapa ni SNS Manager Man.